Ni vile ona gisi adui anafanya adui, ona gisi anafanya mali, kuharibu mali ya raia, kuharibu mali ya raia, raia sio na hatia. Lakini tunatumaini ya kwamba adui hana nguvu na njaa ya ajabu imemsumbua, anakwenda anasombasomba na tu mihindi mihindi na sehemu ya tumaragi maragi kwa sababu ya kujisaidia, lakini sisi hatuya poteza tumaini. Ni baada tu ya minite kidogo yeye kutaka kuteketeza kijiji, vijana wa VDP hawakukubali. Basi ni vile Nyarwanda mtusi, watoto wa Itombwe na Wakongomani hawatasaulika kamwe vitendo hivi, kwa sababu video hizi zitachungwa na kizazi na kizazi mpaka itavikumbuka daima. Nyumba zingine za manjanja zilizomshinda kuunguza, alibomoa bomoa milango na kuchukua mali ya raia, bado kujulikana idadi. Hii ni poste de sante Kiseke, amebomoa, amepora mali ya raia, amebeba dawa za kutunza raia. Hii ni cuisine mafiga ya poste de sante Kiseke. Tazameni gisi amekwenda kufanya, na mpaka sasa ni yule wa vijana wanaendelea kupambana naye. Tazameni kabila chafu sana hili, wanajiita wao ni wakombozi, wanafata kukomboa raia. Angalieni mkombozi wa raia. Hapa ni kwa chef de village, hapa ni kwa chef de village, kwa Papa Usilei Lunanga. Ni hatari sana, ni ajabu sana, mtu ambaye anayejiita kuwa yeye ni mkombozi. Tazameni gisi anavyoharibu mali ya raia. Hizo ni mali za raia. Basi hii ni eglise ya village Kiseke. Hawa ni vijana wa VDP ambao wana hasira kali ya kuona gisi nchi yao inayoendelezwa kuteketezwa. Wanajiuliza walilie nani? Serikali yenyewe inaambiliwa mambo lakini haikubali. Hatujui tumeachwa ni namna gani. Hawa ni maakida wa vijana wazalendo wa coalition ya Itombwe wa VDP ambao wasio na msaada, Lakini yapata juma 2 hizi wanapambana na adui mwanzo hadi mwisho. Ingawaje amefaulu kufanya hivi, lakini kwa sasa amekwisha timuliwa tena. Na ukisikiliza kwa mbali utasikiliza mingurumo ya risasi inalia. Ukisikiliza kwa mbali kabisa utasikia mingurumo. Hii ni jumba la maombi. Ukisikiliza kwa mbali wanamfuata adui na hanakimbia.